Habari zaidi zinaendelea kuibuka kuhusu waathiriwa wa ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Namanga kuelekea Arusha. Kufikia sasa, maafisa husika nchini Kenya na Tanzania wameeleza kwamba ni watu watatu waliofariki, miongoni wao Mkenya mmoja na raia wawili wa Tanzania. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa zaidi.
Hivi ndivyo ajali mbaya katika barabara kuu kutoka Namanga kuelekea Arusha ilivyotokea saa 9 alasiri nchini Tanzania hiyo jana. Imebainika kuwa Robin Purity Wangui Kuria Ngirici ni mojawapo wa Wakenya wanaoaminika kupoteza maisha yao kufuatia ajali hiyo. Komanda wa polisi mjini Arusha, Jonathan Shana, hata hivyo amemtaja aliyefariki kuwa Mkenya kwa jina Onesmas Mwangu mwenye umri wa miaka 20 na ambaye ni mmiliki wa gari aina Mitsubishi lenye nambari KCH 665G. Ajali hiyo ilifanyika katika eneo la Oldonyo Sambu iliyoko kilomita 25 kufika mjini Arusha nchini Tanzania. Kamanda wa polisi mjini Arusha, Jonathan Shana, amelaumu dereva wa gari hili linaloonekana likipita kwa kasi. Aidha, mwathiriwa mwingine ambaye ametambulika kama Henry na raia wa Tanzania ni mojawapo wa wale waliopoteza maisha yao. Watu saba wakiwemo wa Kenya na wenyeji Tanzania wako katika hali mahututi katika hospitali ya Selian Lutheran iliyoko karibu na mji wa Arusha. Kamanda msaidizi katika kaunti ya Kajiado, Charles Wambugu, hapo awali aliambia NTV kupitia simu kwamba kwa jumla ni watu watatu waliofariki, Mkenya mmoja na raia wawili kutoka nchini Tanzania. Waandalizi wa shughuli hiyo inayokutanisha vijana na magari kutoka Kenya na Tanzania wamepinga madai kwamba magari yaliyohusika kwenye ajali hiyo yalikuwa yakishindana, ingawa shindano hilo la magari lijulikanalo kama The Arusha Drive 3 tayari lilikuwa limetangazwa katika mitandao ya kijamii kufanyika kutoka tarehe 19 hadi 21 mwezi huu. Seth Olale, NTV.